Viva! MCR viva!
Viva! Viva! Viva!
MCR viva! MCR viva!
Viva!
MCR viva!
Viva! Viva! Viva!
Asante sana.
Asante sana mtazamaji wa Tukutane TV. Hii leo tuko na waalikwa wa chama cha MCR ambao wanashangilia kabisa, na tutakwenda kuwatambua moja na mwingine watakwenda kuitambulisha furaha yao inatokana na nini. Ndugu, jambo.
Jambo mtangazaji.
Siku za hivi karibuni tariki 12 Julai mwaka 2024 mlikwenda kufanya maandamano ya amani ya kuachiliwa kwake François Rubota, na leo tunawaona mkiwa wenye furaha na shangwe. Nini ambacho kinaendelea?
Asante sana, nitajitambulisha. Naitwa Bungu Kema Sase Lebon. Ndiyo, siku ya leo tunafurahi sana kwa kuona Mungu amejibia maombi yetu, na tunashukuru Mungu kwa kuona Excellence François Rubota Masumbuko ameachiliwa kuwa huru paske alikuwa inosa, na tunashukuru raia yote ya Fizi kwa kutuunga mikono kwa kuomba pamoja hadi mkubwa kuachiliwa. Tunashukuru guvernema ya Kongo kwa kutusikia malalamiko yetu hadi mkubwa ameachiwa, na leo tuko na furaha kubwa sana, tunashangilia kwa vigelegele sana. Asante sana.
Aya, ndugu jambo.
Jambo bwana mtangazaji.
Unaweza ukajitambulisha?
Naitwa Kisekedi Patrick Rukebesha. Tumekuja hapa kwa studio kushukuru waraia wote wa Fizi ambao walituunga mkono kuona kinara wetu anafungwa, na tunashukuru justice ya Kongo ilifanya kazi kaonesha kama autorite morale wa MCR hana kosa na wamemwachilia, iko huru, na tunaendelea kushukuru Mungu. Asante sana.
Ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Jafet Mazibo Mtata.
Ndio, unaweza jitambulisha.
Tuko hapa, tuko na furaha mingi sana kwa kuona kinara wetu wa MCR, ex ministre François Rubota Masumbuko anakuwa libere, mwenye alikuwa arrêté injustement anakuwa libere kwa leo. Tuna furaha sana mingi sana mingi sana, na tunataka tuwaambie raia wa Fizi na Baraka ya kwamba shishi wote tusaidiane kwa hii furaha, tufurahi pamoja, kwani kinara wa MCR François Rubota Masumbuko kwa leo iko libere na anaendelesha makazi zake za chama, na chama iko nguvu sana. Tunaambia wamambre na wengine watu wajiadere mu parti MCR. MCR parti ya watu wote.
Ndio ndugu, unaweza jitambulisha.
Asante sana bwana mtangazaji, mimi naitika Kado Kabulimbo, niko secretaire wa sous-federation ya MCR Fizi Baraka. Hapa tumekuwa na furaha kubwa kabisa, tuna furaha ya mno zaidi sana kuona kinara wetu, baba wetu ambaye anaitwa François Rubota Masumbuko aliyekuwa ministre d'Etat en charge wa développement rural, aliyekuwa amefungwa kwa shutuma ambazo hazina sababu yoyote, lakini kwa leo amekuwa huru. Tuna furaha kubwa sana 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 tena sana, na tunawaomba wale wa mambre wote waliotusaidia kwa kuomba Mungu na kwa kumilite kwa ajili ya guvernema yetu imtowe kinara wetu. Tunawaambia kabisa waje tufurahi pamoja, tufurahi, tufurahi. MCR viva! MCR viva! MCR viva! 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 Viva!
Tunashukuru pia raia yote ya Fizi ambayo ilijiunga na chama chetu cha MCR wakati huu uliopita wa siku 40 na zaidi ambazo kinara wetu alimaliza gerezani. Kwa hiyo tunafurahi raia yote ambayo ilijiunga na chama ya MCR ambao walitusindikiza wakati tulikuwa na marshe ya soutien, wenye waliomba Mungu, wenye walitusogea vrema, wote tunawashukuru sana kwa kazi ambayo walifanya wakati ambao autorite wetu alikuwa akifungiwa injustement. Na pia tunasema kwa wengine ambao wangali wanawazia kama MCR ni chama labda hawajui mzuri, wakuje. MCR ni chama iko nguvu, ni chama ya watu, sio chama ya kabila, ni chama inapenda watu wote, na wengine ambao bado hawajakuja kujiandikisha aiza kukuja kujiadere, niseme kwa lugha ya Kimombo, nao wakuje wajiadere, place zingali, ili chama yetu iendelee mbele.
Labda tukirudi kwako Bwana Masase, unaweza ukawaambia nini watazamaji kulingana na kesi ya François Rubota? Alikuwa amestakiwa kwa kosa gani?
Ndiyo, nashukuru tena ndugu mtangazaji kwa kunipatia tena nafasi ya kuexpliquer nini tatizo ilikuwa na zaidi yenye ilikuwa inasababisha kuonesha kuonewa kwa autorité morale wa ADRP regroupement yetu hiyo na parti yetu ya MCR, na alikuwa ni ex ministre wa développement rural François Rubota Masumbuko. Alivamiwa kwa sababu alikuwa mkazi na alikuwa anafanya kazi. Kila kitu kenye kilikuwa kinatoka mu gouvernement ya Congo kenye kinamuhusu kwenda fanya kazi, alifanya kazi. Walimshitaki kwa kusema labda anaweza kuwa alifanya détournement ya maforage na ma surchargement ya malampadaire. Basi ilionekana ni uongo walimzingishia, paske ukifika mu territoire ya Fizi utaona exemple ya malampadaire zenye ziliwekwa ni François Rubota Masumbuko mwenye aliorienter batu waende baweke kwa kusaidia raia na mungini yetu. Na mpaka sasa hivi tuko tunaongea, tunafurahi na ni furaha kubwa sana tuko nazo. Mungu wa François Rubota Masumbuko halali, Mungu wa MCR sous Fédération Fizi Baraka halali, Mungu wa Masase halali, Mungu wa mambre wetu wote na raia yote ya Fizi ya halali. Na ndo kwa maana alijibia maombi yetu na malalamiko yetu, vilio yetu ya kusema gouvernement ya Kongo imurelease, imwachilie président wetu wa chama regroupement ya ADRP parti ya MCR. Na hivi leo aliachiliwa. Tunashukuru tena sana kuona ministre wa justice Mungu alimtembelea na akamuonesha mwenye anafungwa ni innocent, wenye wanastahili kufungwa bako huru. Tunashukuru, hatuna mengi ya kueleza, tunaaminia Mungu hata sinziaka miaka yote, na tunakaribisha watu wote. Chama ya MCR ni chama ya watu wote, chama ina ubaguzi, chama ina tatizo ya kusema inaweza kumzuia mtu yoyote. Mwenye ataleta ubaguzi mchama ya MCR inamaanisha yule mtu sio mpenda maendeleo ya MCR. Na tunaomba Mungu atushindie, atutangulie. Mu 2028 tunahitaji tupate ushindi wa MCR na wakandida wao mu territoire ya Fizi, kwa sababu tuko na vision ya maendeleo tofauti na yenye inakuwaka. MCR viva! Viva! MCR viva! Viva! MCR viva! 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 Asante sana.
Baada ya kuachiliwa kwake uhuru François Rubota, raia wa tarafa la Fizi watakwenda kutegemea nini katika uchaguzi ujao mwaka 2028 katika chama cha MCR?
Asante sana ndugu journaliste. Najua raia ya Fizi naunga MCR mkono kwa sababu inaona vision ya chama. Chama ni yenye inahitaji maendeleo mterritoire ya Fizi, kwa sababu mwenye anakupatia kidogo leo na ndo mwenye atakupatia mingi kesho. Na Biblia inasema heri mwisho kuliko mwanzo. Ile mwanzo labda wakupenda Mungu akutufungulia milango mapema, kwa sababu wanaona labda matatizo itakuwa mingi, anatuandalia tuko réserve mu 2028, na ile 2028 itakuwa ni mapambano na kuleta maendeleo, haitakuwa ni ya selfishes kusema watu wanajipenda. Pana chama ya MCR tukipitisha wakandida wawili, umoja ku niveau national na mwingine ku niveau provincial, kutakuwa tofauti na watu watashuhudia yenye tunaongea leo tarehe 16 ya mwezi wa munane 2024. MCR viva! Viva! MCR viva! Viva! MCR viva! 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 Asante sana.
Tunawashukuru.
Asante.